Nilikusogezea majibu ya Rose Ndauka kwa Shamsa Ford, na hiyo ni baada ya Shamsa Ford kufanya interview fulani hivi na kuzungumzia uwezo wa Rose Ndauka, kwamba Rose Ndauka kwenye game ya muziki bado, yani kwake binafsi alikuwa anaona bado, yani angeachana tu na muziki. Ushansoma. Sasa Rose Ndauka kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti na kumjibu Shamsa Ford, ambapo aliposti na kuandika, wallahi waja wananifurahisha, mziki wangu mgumu cause ni hip hop, ila ninavyojua maisha yako ni magumu zaidi. Malizana na kikoba kisha njoo tuongee rafiki. Umeona? So haya yalikuwa ni majibu ya Rose Ndauka kwa Shamsa Ford. Sasa baada ya Rose Ndauka kumchana Shamsa Ford kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yao wawili, Shamsa Ford this time amedrop naye kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuporomosha barua moja ndefu sana kwenda kwa Rose Ndauka, ambapo Shamsa Ford amejipostia picha yake pale mwenyewe na kuambatanishia na caption ambayo inasomeka, bora ukweli unaouma kuliko uongo unaokufurahisha. Nipige vijembe, kasirika, lakini kuimba hujui dada. Yaani sauti kama umemeza jiwe la moto jamani. Wewe baki kwenye bongo movie tu, huko kwenye kuimba waachie kina Nandy, Maua, Zuchu na hip hop mwachie Rosa Ree, maana nyimbo yako hata hip hop yenyewe imeshangaa. Nasikia umetoa nyimbo nyingine inaitwa Snitch. Dada mkavu wewe, na press ukaita kuzindua nyimbo hata uoga. Poleni waandishi wa habari, mnatubeba sana, maana kuvumilia ile nyimbo inahitaji hekima. Kwenye kikoba pia kumbuka mdogo wako anadaiwa, simlipie. Mimi na wewe wote tuna njaa. Then akambatanishia na emoji za kicheko. Sasa Shamsa Ford amemjibu Rose Ndauka, na hiyo baada ya Rose Ndauka kuonekana kama alichukizwa na zile kauli za Shamsa Ford na hata kudrop kwenye ukurasa wake wa Instagram na kumchana sana Shamsa Ford kwamba maisha yako yenyewe magumu, wewe malizana kwanza na mambo yako then ndo uje upambane na mimi. Ushansoma eh? Wewe ambaye unasikiliza sasa hivi, nini comment yako? Ni dropishie hapo then mimi nitapita nacho. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, tembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa maana ya Instagram, Facebook pamoja na Twitter @SamMisago. Behind the MS Mr. Storyteller, mambo fulani hivi, go by the name Mama. Enjoy.